Nimemaliza muda wangu, na wananchi wengi mnanijua, maneno ya uongo uongo huwa siwezi. Kinawezekana, kinawezekana, hakiwezekani, hakiwezekani. Na nafikiri jimbo zima mnanijua kwa tabia hiyo. Saa ingine hata mkiniulizaga maswali haiwezekani, siwezi kumfurahisha mtu, haiwezekani. Leo kwenye hotuba yangu sitaki kutoa ahadi kwamba mkinipa ubunge nitafanya hichi, nitafanya hichi, kwa sababu mimi ndio niliyotoka bungeni. Najua ugumu wa mle. Wageni ndio huwa wanadanganyaga, nitaleta hichi, nitaleta wakati hajaingia. Sasa mimi nimetoka humo humo. Nitakachokifanya kwa sasa hivi ni kwenda kwanza kusimamia vile tulivyovianza, kwa sababu tulivyovipata ndani ya awamu hii ya 6 ni vingi. Kwa hiyo tusubiri kwanza tuvisimamie vipatikane, kwa sababu vile tulivyovipata awamu ya 6 vinatosha kumaliza kero za wananchi wa Gairo. Kwa mfano, tuna mradi wa maji wa Chagongwe, na bahati nzuri tutakufanyia hapa ni milima hiyo hapo, maji ya mto yanayotoka mitoni, mradi wa bilioni 21 na milioni 400, mradi mkubwa kabisa ambao utahudumia katika vijiji vya Muheza Ititu, katika kijiji cha Kisitwi, vijiji vyote vya hapa Ikenge, Rubeho, Lumbadume kule, Dumbe si kunaitwa nini? Jumbadimwe. Maana jina na sababu kijiji kipya kina jina gumu sana. Ahadi yangu baada ya kushinda na kwa kula nyingi na kwa kupigiwa kula nyingi, na vijana wote mtokee. Mimi huwa sidanganyi na mnanifahamu. Nitaleta mikopo ya pikipiki hapa mpaka mtazunguka, mpaka mtazunguka. Ila tu pikipiki nitakazokopesha mimi unakuwa na kianzio laki ngapi? Laki ngapi? Tukikuona kwamba una njaa njaa sana lakini sio mwizi, hata unaweza ukapewa hata bure, alafu utalipa. Sawa? Hiyo nawaahidi. Awamu ya kwanza nitaleta pikipiki 3000. Awamu ya kwanza nitaleta pikipiki 3000, nitakopesha, lakini zitakuwa na vigezo. Nataka mnionyeshe mfano kama yule mzee ambaye haoni yuko pale Masenge. Nilipofanya mkutano wangu wa kina mama wanamjua hawa. Nilienda niliuliza wangapi wanatumia hizi pikipiki kwa matumizi binafsi kwa ajili ya kilimo. Alijitokeza kipofu ana pikipiki hizi, hana macho haoni, na ana pikipiki mbili, na analima na anachukua vitu yeye kule na mkewe wanaenda kuuza Gairo, wanakuja kuuza kwenye gurio la Rubeho. Sasa wewe una macho mawili, una nguvu kufanya kazi hutaki, alafu unasema nchi hii pesa zimebwana. Sasa kama hufanyi kazi atakaye kuletea pesa nani? Kuna mtu hata Biblia yenyewe imeandika asiyofanya kazi na asili. Sasa huyo aliyosema hivyo, huyo mtume wa Mungu. Sasa mimi nawaomba, cha msingi, nataka pikipiki nitakazozigawa, nitakazo zikopesha kwenu, na siweki riba hata mia. Siweki riba hata mia. Najua haziwezi kuzidi milioni 2 na kitu, hazifiki huko, lakini siweki hata mia. Nitafanya hesabu kama itakuwa chini au nini, lakini naomba mfanyie kwa kilimo. Angalieni watu wa Chinese wanavyobeba na mapikipiki kupeleka kule. Chukua maharage huko, chukua hichi huko, chukua vitunguu saumu kule juu, chukua makaroti, chukua manini, chukua mahindi, mufanyie biashara hizo. Sio kila mtu bodaboda, kila mtu bodaboda. Mtajaa, alafu mwishowe kila mtu atakuwa anapakia na wajomba zake. Sisi wewe. Bado mengi ya kuongea, lakini naona muda umeisha. Naomba mwape kula madiwani wale wote.
Na wale wapinzani ambao wako kwenye hizo kata waambieni sijapita, nikipita wanaowadanganya wote watawabadilikia, watageuka. Barabara zingine zote hizi zinazoshindikana shindikana, lazima tuseme ukweli. Mimi ni mbunge, sio mnafiki. Saa nyingine kuna pesa inatolewa na serikali mpaka unaionea serikali huruma. Maana yake wilaya kama ya Gairo inaweza ikala bilioni 5-6 kwenye bajeti, mpaka zingine zinatoka nje ya bajeti bilioni 3, bilioni 2. Kwa hiyo saa nyingine barabara zinazoshindikana na zile tunazozifumua sisi wenyewe, na mimi mbunge sijachoka, hela ninazo kidogo. CCM oye! Kwa maana mnaona nimechonga hiyo barabara ya Kisitwi ili ndugu zangu wa Kisitwi nimewekea madaraja, bado lile daraja kubwa, lakini na wao wasije wakasema tumewasahau, kwa sababu kwenye bajeti lazima wataanza kujengewa mwakani, pamoja na kuwa kwenye bajeti, ila lazima wapite wasafirishe. Tumechonga kule Kilama, tumechonga Kitaita, tumechonga Shata, tumechonga barabara za kwenda sehemu nyingi nyingi, Dibo, nimechonga kwenda Mnafu, nimechonga kwenda Kilimani. Huo ni mfuko binafsi wa mbunge, sio mfuko wa jimbo, hela yangu binafsi. CCM oye! Sasa hivyo mtapata mbunge kama mimi kweli? Hawezi bado. Lakini haya yote tumejenga kwa pesa binafsi. Nimetengeneza bwawa hapa nikaondoka na maji, mlinionyesha mkondo, kumbe maji yanapita kama kishada hapa. Nimechonga pale hapa vijiji vyote vitatu, nimechonga, nimetengeneza mabwawa matatu ili muweze kulima vizuri. Na Chinese nilianzisha mwenyewe pale Malimbika, na hata hela ya mbegu nilienda kutoa mimi mwenyewe nikiwa na Dani na yule mchungaji wa Assemblies of God anaitwa Samson na mwingine nani Dani anamfahamu. Na leo kweli ile Chinese haya tumechimba pale Taboteli, tumechimba Msingisi, tumechimba mabwawa pale Kwipipa. Haya nimeyachimba mimi binafsi, na bado tena mkinichagua nitachimba mabwawa ya kutosha na ya uhakika. Lakini haya yote yamefanyika hapa Gairo kwa ajili ya upendo wa Mheshimiwa Rais Mama Samia. Hebu tumpigie makofi mama yetu. Hivyo nyinyi mlitegemea Gairo inaweza ikapata gari za wagonjwa nyingi namna hiyo? Tuseme ukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Toka enzi ya mkoloni mpaka awamu zote, nani aliyotoa gari nyingi kama huyu mama? Nani ametoa madarasa mengi kuliko huyu mama? Nani ametoa vituo vya afya vingi kuliko huyu mama? Sasa nataka niseme, mimi niko hapa ili nifanikishe vyote, msije mkajidanganya. Hili naombeni, manake watu wameshakaa. Mbunge wetu mbona kaloka kaloka, mchaka wasiwasi, muwe na wasiwasi. Mbunge kaloka, chaka mpinzani sawa, mbunge niloka na rais naye kaloka, lakini wanaangalia kula tulizompa. Lakini Chama cha Mapinduzi kwa kupitia mwenyekiti wake na kamati yake ya siasa wamesema twendeni tukafanye Rubeho, kwa sababu Rubeho ni watu wetu, wanatupenda na sisi tunawapenda, tukafanyie Rubeho. Lakini tungeangalia tunataka kujaza watu mpaka mwagike, tusingefanyia hapa kijijini, tungeenda kufanyia Gairo. Tumekuja kwenu kwa sababu nyinyi mnatupenda na sisi tunawapenda. Kinachotakiwa kufanyika hapa, msiseme kwamba Shabiby kesha pita, Mama Samia kesha pita, Digwagwala kapita, madiwani wamepita. Muende mkapige kula, mkatiki, ili tuangalie kata gani, kijiji gani tumepata kula nyingi. Na mimi nasema ukweli, wale watakayejitokeza kupiga kula nyingi, vijana, nyie vijana ndio huwa badala ya kupiga kula mnatupenda, ila sasa mnadharau. Nenda poteza dakika 5 tu, piga kula pale kwa Shabiby, piga kwa Digwagwala, piga kwa madiwani wa CCM.
Oye, piga pale kwa Mama Samia, kwa sababu pale ukiangalia picha naye meremeta meremeta, yenye sura nzuri pale ni moja ya Mama Samia. Kwa hiyo unapiga pale kwa Mama Samia, usipate tabu. Piga kwa Mama Samia. Tukitoa kura nyingi kwenye Chama cha Mapinduzi, ndio tuna uhakika kinachoshika hii serikali. Ndio mbunge wenu nikienda kuomba, wakiangalia na wingi wa kura wanasema mpeni haraka huyu. Hao ni watu wa Chama cha Mapinduzi, mpeni haraka huyu. Lakini sasa mkisema tu tumempitisha Shabiby kwa sababu ana nani na nini na nini, mbona anapita tu, mbona anapita tu. Hata kama anapita, tunataka kula zihesabiwe ili tufanye, yani msikosee, na huwa hamkosei.